Huu ni mwaka mpya, mwaka 2025 ambao umeingia ukiwa mbichi kabisa, na huku idadi ya watu ulimwenguni kote ikiwa imefikia bilioni 8.09. Hiki kikiwa ni kiwango kikubwa cha ongezeko la watu ulimwenguni. Na kabla mwaka huu mpya, mwezi Novemba mwaka 2022, takwimu zilizotolewa na UN chini ya kiongozi Guterres zilionyesha kuwa idadi ya watu duniani kote imefikia watu bilioni 8 na kupewa jina la A Day of 8 Billion. Kuanzia Januari mosi mwaka 2025, idadi ya watu duniani imefikia rekodi ya bilioni 8.09, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya watu milioni 71 kwa mnamo mwaka 2024, na hii ni kulingana na makadirio. Kiwango hiki cha ukuaji cha asilimia 0.9 kinaonyesha kupungua kidogo ikilinganishwa na ongezeko la watu milioni 75 kwa mwaka uliopita. Huko Marekani idadi ya watu itafikia milioni 341 ikichochewa na ongezeko la watu kuzaliwa, vifo na uhamiaji wa kimataifa unaoongeza mkazi mpya takriban kila sekunde 21. Hii inachangia ukuaji wa idadi ya watu kwa asilimia 2.9 katika miaka 2020, ikiendeleza viwango vya ukuaji vinavyopungua vilivyoonekana tangu miaka ya 2010. Hapo mwanzo, kuanzia mwaka 1987, idadi ya watu ulimwenguni kote ilikuwa bilioni 5 na kisha mwaka 1999 ikafikia bilioni 6 na toka hapo hadi mwaka 2011 ongezeko la watu lilifikia bilioni 7 na kwa mwaka 2022 ikaongezeka zaidi hadi kufikia bilioni 8. Hii hapa ni SnS Management.